Kama unafuatilia mtandao wa TikTok, basi pengine ushakutana na taarifa hii kumuhusu mrembo huyu ambaye anaitwa alinezogo. Unaimuona hapo na ana followers, akaunti yake na followers 146,900, na mrembo huyu ni miongoni mwa warembo ambao wanafuatiliwa sana kupitia mtandao wa TikTok. Watu wengi wanapenda kuja kuangalia kwenye peji yake, lakini pia posti zake zimekuwa zikienea huku mtandaoni. Sasa taarifa kumuhusu mrembo huu ni kwamba amefariki kupitia ajali ya gari, kwa sababu ukienda kuna baadhi ya posti zina posti taarifa ya kifo chake, lakini pia ukipitia kwenye comment kwenye posti zake hapo, ukipitia sehemu ya comment utakuta watu wengi sana wakiandika RIP, rest in peace na vitu kama hivyo, wengine wakiandika emoji za kulia kusikitika kuhusu taarifa ambazo zinasemekana mrembo huyu amepata ajali ya gari na amefariki. Sasa ukipitia kama unavyoona hapo, comment nyingi sana za mashabiki zikisikitishwa na kuandika rest in peace, lakini pia ukitembelea katika ukurasa wake wa Instagram posti zake, pia posti yake hiyo ya mwisho hapo, ukifungua katika sehemu ya comment pale utakuta pia watu wengi mashabiki wakisikitika kuandika RIP, wengine wakiweka emoji za kulia kuonyesha kabisa wana uchungu na kusikitishwa kuhusu taarifa ya kifo cha mrembo huyo. Taarifa ambazo zinasemekana ni kwamba amepata ajali ya gari na amepoteza maisha. Sasa baada ya kufuatilia nimefahamu kwamba mrembo huyo anatokea nchini Cameroon na ni miongoni mwa wale TikToker maarufu sana, yani nchini humo watu wanamfahamu, na pia kuna baadhi ya blogs zimeandika taarifa ya kifo chake baada ya kupata ajali. Kwa hiyo utaona kabisa ni habari ambayo imewafanya watu wengi ambao wanamfuatilia kushtuka na kusikitika. Of course bado ni binti mdogo na unaelewa kabisa kifo hakizoeleki. Pengine wewe pia umekutana na taarifa hii kwenye pitapita zako huko mtandaoni, au pia ulikuwa ukimfuatilia mrembo huyu kupitia huko TikTok. Niambie mtazamo wako ni nini, na kama pia taarifa hii umeiona, nataka nisikie maoni yako katika hili, una mtazamo gani tuambie. Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.